E bana, na kwa vipi mwanahabari 254, hujambo na karibu kwenye makala hizi. Niite Fazulu Habari 254, wengine wananiita sauti ya mjomba, na usisahau kusubscribe, kulike na vile vile kushare makala ambazo tunaweka kwenye channel yetu ya YouTube Habari 254 Bonga Tube Media, achia mbali simulizi KE. Kwa hiyo siku leo nataka tuongelelee ishu ya taifa la Kenya kujiondoa ama kususia mchuano ambao unajulikana kama CECAFA 4 Nation Tournament. Sasa ni ishu ambayo imekuwa ikiongelelewa na taifa la Kenya lilikuwa limefika katika maeneo ya Arusha, sehemu za Karatu, kuhakikisha kuwa wameshiriki katika huu mchuano. Ni mchuano ambao unaleta mataifa manne pamoja: Kenya, Uganda, nchi jirani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na taifa la Sudan, Congo Brazzaville na vile vile Senegal. Ijapokuwa hapo mwanzoni taifa la Sudan Kusini walijiondoa, alafu baadaye Congo Brazzaville pia wakaingia kwenye huu mchakato, lakini baadaye pia wao waliamua wakajiondoa. Alafu Senegal ama taifa la Senegal ambayo inapatikana magharibi mwa Afrika pia walipata mwaliko wa kushiriki katika huu mchuano. Kwa hiyo Kenya, Uganda, nchi jirani na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Senegal walifaa washiriki katika huu mchuano, lakini taifa la Kenya waliamua kujitoa. Kisa na maana, wanadai ya kuwa kulikuwa na mazingira ambayo si rafiki kwa wachezaji wa taifa la Kenya, kikosi cha Benni McCarthy, kocha kutoka Afrika ya Kusini. Kwa hiyo hali hii imempelekea kocha mkuu wa kikosi cha Harambee Stars ambaye anajulikana kama Benni McCarthy kufanya kikao na waandishi wa habari, kwa maana amezungumzia hali hii kwa kina, kwa undani, kwa mapana na marefu, na amesema hivi. Hebu tusikie hii audio.
Yeah, very good to be back. Very good environment, facilities good. I think, yeah, Tanzania was just a misfortune. I think we went there with good intentions, but unfortunately, for football reasons, football decisions, it wasn't according to our satisfactory. So yeah, the team and the technical team, we came together and we just said that, we think very highly of ourselves. We want to have the best preparation for CHAN. We want to be ready for CHAN, and if we were to continue in the tournament, I think it would have set us back majorly, probably losing players to injuries because, yeah, the conditions was just not favorable for us to work in an environment where we'll be able to keep all our players fit and to play at the highest and the best level that we expect from ourselves. So yeah, because of those reasons, we felt that it was probably best for the safety reasons for the players and the well-being of the players. Yeah, for everyone involved in the squad that was there, that it was best just not to participate and to come back and to have the best possible training last bit of camp left that will give us optimize our chances, because the group that we're in, it's a group of death, and if we're not properly prepared, we're going to have shortcomings, and yeah, people will ask questions. And I feel that we didn't want to make any excuses why, if we have difficulties in the group stages, why is that? And yeah, so us coming back to Kenya was the best possible way that gives us the best chance of going past the group stages, even though it's such a tough and difficult group. But yeah, us being back here would give us that possibility, because yeah, I think where we were meant to train was really not ideal. And we were going to basically have 7 days there and have 2 days of good training session and 5 days of, yeah, looking at each other, high-fiving each other, and then hoping that we'll be able to come back and compete and do the best that we can in CHAN. So because of those reasons, we as a team, we stuck together and we said that if the conditions aren't favorable, then we're rather back in Kenya where we do have the facilities and the right training pitches to train and maximize our sessions and our planning so that we can be ready for CHAN. So that was the main reason, football reasons, nothing else.
Ni kocha mkuu wa kikosi cha Harambee Stars taifa la Kenya, Benni McCarthy, akitoa ufafanuzi kuhusu ishu wa wao kususia mchuano ambao unajulikana kama CECAFA Four Nation Tournament, Kenya, Uganda, nchi jirani na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Senegal. Kwa hiyo taifa la Kenya limejiondoa rasmi. Sasa Benni McCarthy anasema kuwa walipofika katika sehemu husika walipata kama uwanja hauko sawa, kwa maana sasa hawa ni wachezaji ambao wanatarajiwa kuwakilisha Kenya katika mchuano wa CHAN. Sasa pale ambapo mchezaji atakapopata majeraha uwanjani itakuwaje? Anasema ilikuwa quite unfortunate ile hali ya wao kutocheza ama kutoshiriki katika huu mchuano, na anasema kuwa kuna zile pembejeo ambazo anaweka kuhakikisha kuwa mambo yako sawa zaidi tunapoelekea katika mchuano wa CHAN. Sasa one thing nimesoma kutoka kwa Benni McCarthy ni jamaa ambaye anajielewa, jamaa ambaye ni professional, ni jamaa ambaye ako na resilience ya hali ya juu. Kwa maana ukiangalia jinsi anavyoongea hauwezi jua ya kuwa pale katika benchi lake la ufundi kuna wale ambao wanajaribu kulemaza makali ama shughuli zake Benni McCarthy kwa kuwaita wachezaji wengine ambao Benni McCarthy yeye hajui. Yaani akitoka tu katika sehemu husika ambapo wachezaji wanafanya mazoezi, kesho yake akirudi anapata kama kuna wale ambao wameitwa kikosini. Sasa Benni McCarthy aliamua kuwatema wale wachezaji ambao walikuwa wanajihisi ya kuwa hawako sawa, viwango vyao haviko sawa kulingana na vile vigezo ambavyo yeye mwenyewe ameweka kama kocha mkuu wa taifa la Kenya mchezo wa mpira wa miguu. Sasa ni rasmi ndio Benni McCarthy amesema kuwa tumejiondoa katika kombe la CECAFA Four Nation Tournament. Kisa na maana, in general anasema kuwa haikukuwa mazingira rafiki, kwa maana anaangalia facilities, anaangalia uwanja, alafu anaanza kuhofia usalama wa wachezaji pale uwanjani na hata baada ya mchezo itakuwaje ishu hiyo kwa ujumla, kwa maana hawa ni wachezaji ambao tunawatarajia ama tuko na matarajio mengi kutoka kwao, ikikumbukwa ya kuwa tutakuwa na CHAN ambao utaanza tarehe 2 hadi tarehe 30 mwezi wa Agosti. Kenya, Uganda na nchi jirani ya Tanzania ndio waandalizi wa kombe hili. Kwa hiyo tunajaribu kufuatilia kwa karibu na angalau tupate kujua hali halisi. Sasa hiyo ndio presa ya Benni McCarthy. Sasa ameifanya ndio angalau aweke mambo yawe wazi, kwa maana kulikuwa na figisu figisu, mambo mengi zaidi kwenye mitandao ya kijamii. Oh, Benni McCarthy sijui haelewani, sijui na nani, oh sijui nini na nini, vitu kama hivyo. Kwa hiyo Habari 254 Bonga Tube Media, achia mbali simulizi KE, usisahau kusubscribe, kulike na vile vile kushare. Shukran jidan, marhab habib, tunapenda zaidi.